Tukiwa tumesalia na chini ya wiki 2 kabla ya uchaguzi wa FKF katika hatua ya kaunti kufanyika, mwenyekiti wa FKF katika tawi dogo la FKF Kaskazini Magharibi, Bwana Eric Makoha, anaamini kuwa kikosi chake kina uwezo wa kuleta makubwa katika sekta ya kandanda katika kaunti ya Bungoma. Aidha, Makoha amesema kuwa upungufu wa viwanja katika kaunti ya Bungoma ndiyo changamoto kubwa zaidi na kuitaka kaunti ya Bungoma kuangazia swala hilo. Mwenyekiti huyo alipuuzilia mbali madai yanayoenezwa na upinzani wake ya kuwa yeye si mzaliwa wa kaunti ya Bungoma.
Is it occurring on?
Ofisi ilikuwa, lakini haja yao nafikiri ilikuwa ni pesa ya vilabu tu kuweka kwa mfuko na waende wafanye shughuli zao. But for now tume make sure timu ziko zinacheza uwanjani, hata ni majirani wenu hapo uwanja ndege, mpaka tumekosa uwanja, wanachezea uwanja ndege. Na hapo tena ningependa hata kuambia governor, kama wameshindwa kupata an open field kwa town hapa, watuombee kiwanja ndege na watoe hapo kiwanja ndege iende mahali pengine, kwa maana sijaona ndege ikicha hapo.
Katibu mkuu Bwana Caleb Amwai amesema kuwa bado ana kibarua cha kufanya ili kuona kwamba soka mashinani inainuka.
I really say I've not done what I was supposed to do. I'm contesting because I want to continue doing what I've been doing. So I'm not contesting because there's something I've not done. So I just want to continue with what we have been doing, because what we have been doing has seen our football grow from one level to another. The number of teams is increasing, the number of referees is increasing. We are promoting referees right now as we speak. Our referees, so many of them, about 10, are being considered for promotion.
Mameneja wa vilabu wakiongozwa naye Bareso Wili wa klabu ya Kipsis Arrows, klabu inayoshiriki ligi ya FKF Division ya pili, ameitaka serikali ya kaunti ya Bungoma kuangazia swali la talanta kwa vijana.
Tunatafuta viongozi wenye wako na agenda ya player kwa leadership yao, wajue player lazima apewe hiyo chance aanze kucheza ball tangu 10 years, akuje 13, akuje 15. Hiyo ndio type of player viongozi tunatafuta. Sometimes unasikia pia kama Bungoma County utasikia iko team imeenda kurepresent Bungoma kwa inter county competition. Sometimes unapata hii Bungoma inatoa players wapi? Is it inatoa kwa streets ama inatoa kwa clubs? Because sisi kwa clubs tujaambiwa player fulani akuja represent Bungoma County.
Kikosi hicho kinajumuisha Bwana Eric Makoha kama mwenyekiti, Caleb Amwai kama katibu mkuu, Veresius Were kama mkuu wa marefa kaunti ya Bungoma, Jacinta Manchester kama mwakilishi wa kina mama na wengine wengi. Kura hizo zimeratibiwa kufanyika tarehe 23 mwezi huu wa Novemba. Patrick Matasi, John Makwata, Waivoni Suza, Victor Wanyama, Michael Olunga ni miongoni mwa wachezaji walioitwa katika kikosi cha Harambee Stars na kocha Francis Kimanzi tayari kwa mechi za kufuzu kivumbi cha AFCON mwaka 2021 dhidi ya Misri. Hata hivyo, rais wa FKF Nick Mwendwa anadai kuwa bado hajapokea hela zozote za kugharamia mechi hiyo ya tarehe 14 mwezi huu. Baada ya mechi hiyo nchini Misri, Harambee Stars itacheza mechi yake ya pili dhidi ya Togo ugani Kasarani tarehe 18 mwezi huu. Hatimaye klabu ya Manchester City ilitoka sare bao 1 na klabu ya Atalanta nchini Italia katika mechi ya klabu bingwa Ulaya hatua ya makundi. Raheem Sterling aliweka City kifua mbele kunako dakika ya 7 ndani ya kipindi cha kwanza kabla ya Mario Pasalic kuisawazishia Atalanta kunako dakika 49 kipindi cha pili. Hata hivyo, The Citizens walilazimika kumaliza wachezaji 10 uwanjani baada ya nguvu mpya Claudio Bravo kupewa kadi nyekundu kunako dakika 81 na hivyo kumlazimu Kyle Walker kujaa michumani. Katika matokeo mengine, Paris Saint-Germain ilinyuka Club Brugge bao 1-0, Real Madrid ikikung'uta Galatasaray mabao 6-0, Bayern Munich ikailaza Olympiacos mabao 2-0, Tottenham Hotspur ikatamba ugenini kwa kuinyuka Red Star Belgrade mabao 4-0, Dynamo Zagreb ikatoka sare ya mabao 3 na Shakhtar Donetsk, Juventus ikainyuka Lokomotiv Moscow mabao 2-1 na Bayer Leverkusen kuinyuka Atletico Madrid mabao 2-1. Hii leo itakuwa ni mechi za kuwania kombe la Europa ambapo Rangers watakuwa wanachuana na klabu ya FC Porto, Manchester United watakuwa ugani Old Trafford kuchuana klabu ya Partizan Belgrade, Astana watakuwa wanachuana klabu ya AZ Alkmaar, huku Wolverhampton wakikaribisha klabu ya Bratislava ugani Millennium miongoni mwa mechi zingine. Hilary Situma, Nyota TV.